Na taarifa hiyo kwingineko ni kwamba wanafunzi 194 kutoka familia zenye mapato ya chini wamefaidika na udhamini wa masomo wa serikali wanapokuwa wanajiunga na gredi ya 10. Udhamini huu unalenga kuhakikisha kuwa watoto wa familia maskini wanaendelea na masomo yao bila vikwazo vya kifedha, huku wakipatiwa fursa sawa na wenzao shuleni. Akizindua mpango huu, kamishna wa kaunti ya Kitui Erastus Mbui alisema kuwa serikali itashirikiana na Benki ya Dunia kudhamini masomo ya wanafunzi hawa hadi kufikia darasa la 12. Wanafunzi hawa wataanza rasmi gredi ya 10 siku ya Jumatatu wiki ijayo, wakitarajiwa kuendeleza elimu yao kwa msaada huu wa kifedha na kiufundi.
Launching the cohorts, the county cohorts of beneficiaries from Jomo Kenyatta Foundation scholarships, sponsored by the government of Kenya in conjunction with the World Bank. It was able to identify the beneficiaries, and we were able to zero down to 194 beneficiaries out of the big number that we had. Of course, the considerations were made to those with disabilities, those who are orphaned partially, and those who are total orphans, and also the conditions in terms of their economic abilities.
As pertaining to the scholarship, 34,500 students have done grade 9. This year we were given 194 students for Elimu scholarship. As he has put it, we thank the CISA committee, which was chaired by DCCs, because they have prevailed on transparency, accountability, and they followed up with home visits.
Juu niko na watoto ambao ni total orphan, hana mzazi hata mmoja. So nilikuwa na nimeshindwa na vile nitapeleka huyu mtoto shule, kwa maana nilikuwa nimeuza kila kitu, ng'ombe, mbuzi na kuku, alikuwa na kitoto nyumbani na hao wengine wako shule.